Haya, harambee! Harambee! Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Leo watu wa Chaani tumekuja kuwaambia ya kwamba adui nambari moja wa Kenya ni watu wa Azimio. Wao ndio wamechukua bandari yetu. Mnajua hiyo bandari nani amechukua? Niwataje? Niwataje? Wa kwanza mwenye amechukua bandari yetu ni Uhuru Muigai Kenyatta. Wa pili aliyechukua bandari yetu ni Ali Hassan. Wa tatu aliyechukua bandari yetu ni Raila Amolo. Waswahili wanasema wajinga ndio, wajinga ndio. Sisi tumeingia katika hii vuguvugu kuhakikisha ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 haki na usawa imepatikana, sio Kenya tu bali hapa Mombasa. Leo bei ya chakula imepanda bei marudufu kwa sababu ya wakora walioungana. Leo bei ya petroli imepanda. Leo bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya wakora walioweza kuungana ili wamalize Wakenya. Nyinyi watu wa Chaani, tarehe 9 munataka serikali ya juu ama serikali ya chini? Eti munataka serikali ya wapi? Bottom, bottom, bottom. Sasa mimi nauliza watu wa Chaani, ama niongee lugha ya hapa? Ando wa Chaani mwezi hata nyeneta wa mwana ndali kuitwa nevale nyali nemwese kekamba, nemwese kekamba. Tarehe 9 tunawaambia ndiye teleka. Tarehe 9 ni Kenya kwanza, William Samoei Ruto ndani, port ya Mombasa inarudi hapa. Wangapi watampigia Ruto? Haya, alafu tunarudi hapa Mombasa, si ndio? Iko ule jamaa wa Panadol, si mnamjua? Ule ambaye amemaliza vijana wetu na dawa za kulevya, si mnamjua? Mtakubali waue vijana tena? Tarehe 9 mwezi wa 8 hawa wangwana wameungana ili watuletee jamaa mmoja wa Snapchat mvuta shisha mwenzao ili waweze kumcontrol. Leo tunakuja kuwaambia tarehe 9 tupatie huyu jamaa, tunamuita short but tough political Maradona wa Mombasa. Wangapi watampigia kura Hassan Omar? Alafu pia nitaombea senator, women rep ambao watakuja hapa juu baadaye. Harambee! Harambee! Mungu awabariki.
Kwa dakika moja, wewe Malila panda hapa. Wewe panda, usije ukanivuta chini wewe.